Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, walillahi alhamdu wal minna wahdahu la sharika lah. Katika kikao kilichopita tulimalizia kusoma kitabu Tauhid bisharhi al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, na leo biidhnillah ta'ala tuanza silsila upya ya tauhid kuanzia risala al-usul al-thalatha لشيخ الإسلام الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجزاه الله عنا خير الجزاء، بشرح معالي الشيخ الدكتور العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. وارتسوم الأصول الثلاثة وشرح العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Na tutakwenda hivyo biidhnillah taala risala baada ya nyingine mpaka atakapotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kufikia. Leo tutaanza na utangulizi wa mshereheshaji, na ndani ya huu utangulizi kuna fawaid zilizozitaja al-Allama al-Fawzan ambazo zina umuhimu mkubwa sana haswa haswa kwa talib al-ilm. قال حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فبين أيدينا هذه الرسالة، رسالة ثلاثة الأصول، وهي رسالة جليلة مختصرة مؤيدة بالأدلة من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Mbele yetu sema tuna risala hii ya thalatha al-usul au al-usul al-thalatha, na ni risala mukhtasara, yani imeandikwa kwa kifupi, lakini ndani yake kuna mambo makubwa muhimu sana, na kila kilichozungumziwa hapa ndani kimetiliwa nguvu na dalili katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndilo au huu ndio mfumo alikuwa akiufuata al-Imam Mujaddid katika kila kitabu alichokiandika, na hampo mbali na kitabu Tauhid, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni adilla. Na hapa pia mtakutana na dalili namna hiyo hiyo katika kila anachokizungumza. Wadalilu ala dhalika imma qawluhu ta'ala au qawlu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii risala pamoja na kuwa ni risala mukhtasara, Lakini kila jambo lilozungumziwa ndani yake lina dalili katika Qur'an na Sunna. Na yeyote ambaye amzungumza vibaya Imam al-Mujaddid, naomba achukue risala al-Usul al-Thalatha, akiona jambo moja tu la khalifu itikadi sahihi ya Muislamu atuambie moja peke yake, si mawili, moja. Kwa hapa amezungumza makosa, Qur'ani yasema kadha, yeye yasema kadha. Na hili jambo sisi tumelizungumza kitambo, kuwa wote wanaomzungumza Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab humzungumza kwa chuki, wala hawana misingi yoyote na dalili yoyote. Dalili ya karibuni nimeiona ni kuwa Muhammad Abdul Wahhab atoka Najdi, na Najdi pale ndiyo pembe ya shetani yatoka pale. Nufradh jadalan kuwa ni kweli atoka ardhi ya Musailimatul Kadhab, manake alikuwa kule Najd. Tuseme ni kweli kuwa kila anayetoka Najdi ni muovu. Kwa hiyo itakuwa ni sawa kila anayetoka Misri ni Firaun, kila anayetoka Misri ni Firaun. Je, itakuwa ni sawa kusema kuwa kila anayetoka Makka ni Abu Jahal, kwa sababu Abu Jahal aliishi Makka? Itakuwa ni sawa kusema kuwa kila aliyetoka Madina ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, manake pia aliishi Madina? Itakuwa ni sawa mji fulani kwasifika kwa dhambi fulani, kwa watu wote ambao wanaotoka katika mji kama ule watakuwa wasifika na dhambi kama ile? Si sawa. Hata kimantiki, kiakili pia haikubali, kwa sababu ardhi haimtakasi yoyote. Kinachomtakasa mwanadamu ni amali yake. Aweza kuwa ameishi katika ardhi ambayo wako kweli waliopitia walikuwa waovu kwa mfano, na akatoka yeye mwema. Kama vile Makka ni ardhi ambayo walikuwa wakati wa jahiliya Makoresho wakiabudu masanamu, akatoka baina yao mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii si hoja, hii si hoja kabisa, ni hoja ya muflis, mtu ambaye amefilisika hana hoja. Lakini kuwa na insaf, chukua mfano usul thalatha, ifanyie rad, sema hapa al-Imam al-Mujaddid amesema bismillahir rahmanir rahim, hakuna bismillah katika dini yetu, dalili yake hii mpo. Na hapa mbele amesema i'lam rahimakallah, haifai kumwombea mtu rehma, mlani. Alivyosema kuwa ni wajibu kujifunza mambo manne, al-ilmu, ilmu si lazima kwetu. Jibu hivyo kama uonekani mwehu wa mwaka ambao hakuna mfano wako. Wallahi hakuna khurafi yaweza kuirudi al-usul thalatha. Na hii challenge waambia ni makhurafi, Kiswahili waitwa makurafi. Hawawezi makurafi, unajua makhurafiyun hawawezi kuirudi al-usul thalatha, wallahi rabbi. Wa hadha tahaddi, kama wao ni wakweli katika kusema kwa Imam al-Mujaddid alikuwa ni muovu, alipoteza watu. Hii usul thalatha risala ndogo ameandika, chukueni mtuonyeshe upotofu ulio ndani yake basi, mmoja tu, si miwili, mmoja tu. وهذه الرسالة في أصل عظيم من أصول الإسلام. هي رسالة ndani yake yazungumzia msingi adhimu katika misingi ya Uislamu, wa huwa al-aqida, msingi wa itikadi. وكان العلماء يهتمون بهذه المختصرات, na wanaovyuoni walikuwa na ihtimam sana na hizi mukhtasarat, hivi vitabu ambavyo wameviandika kwa ikhtisar. Yuallifunaha ويتعبون على اختصارها وتهذيبها ثم يحفظونها لطلبتهم. Utawaona wapata tabu wanaovyuoni katika kuweka hivi vitabu ambavyo ni mukhtasara, wakavitengeneza vizuri, kisha wakawahifadhisha wanafunzi wao.
Litabqa usulan indahum wa dhakhiratan yastafiduna minha wa yufiduna minha, ili ibakie ni misingi kwa wao wale wanafunzi na ni akiba yao wao kuja kufaidika nayo na kuwafaidisha nayo watu. Na hapa ndio tutasema kuwa ikiwa wewe ni mwanafunzi talib ilm salafi alafu hujahifadhi mfano wa usul thalatha, basi kuna haja ya kujibidisha katika kuihifadhi al-usul thalatha. Kwa talib ilm ajiwekee kwake yeye kuwa ni takriban ajilazimishe kuihifadhi. Si lazima kuihifadhi, lakini ni bora kwa sababu atakuwa ana misingi mizuri sana ya tauhid akihifadhi. Na alhamdulillah leo hii risala yahifadhiwa na watoto wengi wa kisalafi, alhamdulillah imekuwa ni kitu ambacho chahifadhiwa kwa talib ilm aihifadhi hii. Na hii yaweza kuwa khutba ya Jumaa kwa mwanafunzi aliyehifadhi, aweza kuifanya ni khutba yake ya Jumaa, kila Ijumaa akatoa polepole mpaka akafika mwisho akaimaliza, na watu watafaidika pakubwa sana ile ilmu iliyoko ndani yake. Litabqa usulan indahum, kama alivyosema, kwa ni msingi utabakia nayo. والبداءة بهذه المختصرات هي الأساس لطلبة العلم. Kuanza na hivi vitabu ambavyo ni mukhtasar vidogo hivi mavita ndio mwanzo na msingi wa mwanafunzi. Fatalibu alilm yabda'u bita'allumi shay'an fa shay'an, ya'khudhu min mabadi'i alilmi wa usulihi wa yatadarraju fihi. Talib ilm aanza kutafuta ilmu shay'an fa shay'an, chukua leo kidogo, kesho kidogo, mpaka atimize. Kwa hiyo aanza na misingi ya elimu ambao ndio kama utangulizi wa ilmu, kisha iwapanda taratibu. Sio sifa kwa talib ilmu kutaja vitabu vikubwa amevipitia, akiulizwa mukhtasarati hizi hajawahi kuzisoma. Ndio utaona baadhi ya wenzetu ambao hili ni kosa, aanza tukusomesha yeye wale wanafunzi, awaanzisha na al-aqidatul wasitiyya ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sharh Ibn Uthaymeen mujallad 2 au mujallad 1 mkubwa. Nini ili watu wakisikia kule kusomeshwa kule aqidatul wasitiyya, na hajapitia huko vitabu vingine ambavyo vitampa ngazi ya kuweza kufahamu al-aqidatul wasitiyya. Au aanza tu asomesha al-aqidatu at-tahawiyya al-Imam at-Tahawi, sharh Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Ona jamaa ameshika buku lile kubwa, asome. Pamoja na kuwa kile kitabu kiko sawa kabisa, lakini kwa sababu umeanza mahali sipo, ulikuwa uanze kuanzia chini tadarrujan, pole pole mpaka ufikie pale. Na wengi katika wasomeshaji hili jambo twafeli kwa sababu gani? Tawaambia siri moja. Hii ilmu ya nidhamia ya madrasa, pale kusomeshwa muqarrarat, muqarrara mutawassita, muqarrara thanawia na nini, na hii miqarrarat ina faida yake pia katika hili jambo la tadarruj, na faida yake. Sasa akitoka mwanafunzi kwenye sehemu alisoma muqarrarat, akaingia sasa yotaka kusomesha halaqat, na yeye hakuwahi kupitia kwenye halaqat, hapo ndio yati bil ajaib, aja na mambo ya ajabu. Anza kule, mara shuka huku, mara aje kule, mara enda hivi, mara somesha kitabu hiki hajui, mara akiona kigumu kule mbele akifika hajui asomeshe vipi, adanganya watu. Usifanye hivyo, wafuate wale ambao wamepitia katika halakat, waulize. Na alhamdulillah kuna manhaj ameandika Sheikh Abdul Fadhil jazakallahu khairan, Sheikh Qasim, nzuri sana, mtu aweza kusaidika nayo, si lazima uifuate vile vile, lakini itizame namna vilivyopangwa vitabu katika kila fani, kisha uangalie kwa munasaba wa pale unapoishi, wale watu waliokuwa pale wataelewa vipi ukipanga vile vitabu, kisha ndo anze kusomesha.
Kwa talib ilm atakikana aanze na misingi ya ilmu pole pole apande, sio kuparamia moja kwa moja. Sheikh Al-Fawzan anasema fahadhihi al-mukhtasarat tariqul mutawalat. Hivi vitabu mnavyoviona ni mukhtasar, ndio njia ya kukupeleka wewe katika vile vitabu vikubwa. Mwanzo anza na hivi. Fala yumkinu an tafhama al-mutawalat illa ba'da fahmi al-mukhtasarat والتدرج منها شيئا فشيئا. Huwezi kufahamu vitabu vikubwa virefu vile vimeandikwa kwa urefu ikiwa hukufahamu hivi ambavyo ni mukhtasar. Kwa hivyo wapanda taratibu taratibu mpaka utafika. ولهذا قالوا في معنى قوله تعالى ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Katika maana ya hii aya wanaovyoni wasema inna ar-rabbaniyin hum alladhina yabda'una bisighari masail al-ilmi qabla kibarihi. Ar-rabbaniyin, walezi, ni wale wanaoanza kuwafundisha watu ilmu ndogo kisha wakapanda polepole mpaka kuwafikisha watu katika ilmu kubwa. Mtu mwanzo yuanza chini polepole yapanda mpaka afike. Yurabbuna anfusahum wa tullabahum ibtidaan min almasail as-saghirati ila almasail al-kabira. Hujilea nafsi zao na wanafunzi wao kwa kuanza masail madogo, kuanza na masail madogo mpaka kufikia katika masail makubwa. Wa hadha shay'un tabi'i, hili ni jambo la kawaida kila mtu yalifahamu. Haiwezekani kwa mfano mtoto ndio yuanza kusoma, baada ya kuanzishwa na herufi moja kwa moja apelekwe apewe Qur'ani isome, utaelewa? Hawezi. Mwanzo yuanza na alif ba ta, akitoka pale aunganishiwa herufi, akitoka pale ajui pole pole mpaka afike. لأن كل الأشياء تبدأ من أصولها وأساساتها ثم تكبر وتعظم بعد ذلك. Sababu vitu vyote huanza na msingi mwanzo, kisha polepole hukua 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 mpaka vikafika polepole. فأما الذي يهجم على العلم هجوما من أعلاه, ama yule yafanya hujuma katika ilmu. Kuna watu wafanya hujuma, yani aivamia ile elimu kwa juu juu hivi, ghafla tuamona ameivamia ilmu kwa juu juu, aanza tu yuanza na juu. Fahadha yat'abu wala yahsulu ala shay'in, بينما الذي يبدأ من الأصول ويتدرج هذا هو الذي بإذن الله يسير مع الطريق الصحيح والاتجاه السليم. Huyu anayeparamia ilmu kwa juu atapata tabu, apata tabu na hatopata kitu katika ilmu. Upande mwingine yule ambaye yuwafuata misingi na kuanza kuanzia chini, huyu biidhnillah atembea katika njia sahihi na aelekea katika mwelekeo ulio salama. Kwa usione kuwa mwenzako pengine labda amekutangulia katika ilmu, asoma kitabu ambacho ni kikubwa, wakati wewe na yeye mko sawa kimiaka au kiumri, ukaja ukasema mimi moja kwa moja nataka kuanza pale alipofikia mwenzangu. Angalia hili jambo sana latokea haswa katika marakiz za halaqat ilmiya, haswa ikiwa hawadhibitiwi watu. Nakumbuka Yaman Damaj ilikuwa ni mfumo huo, yani we mwenyewe ukae chini ujipange, hakuna mtu atakufuatilia. Halaqat kwa siku ni zaidi ya 200. Tunasema halaka hapa toketi watu wasoma kweli kweli, acheni mambo yenu, watu wasoma, watu wasoma huko, hapa sisi tuwacheza, bado hatujaketi tukasoma sawa sawa. Wengi watu wafanya mchezo tu. Halaka zaidi ya 200, yani ukiingia pale msikitini ni msikiti mkubwa, hapa tafsir, pale usulu tafsir, pale usul fiqh, pale ni fiqh, pale nahwu kitabu fulani, pale nahwu Alfiyat ibn Malik, pale ni Qatr an-Nada, ukienda hivi pale mbele mustalah al-hadith, pale mbele kusomeshwa somo kadha, fani zote zasomeshwa hivi, watu wamekaa hivi, ukiingia utakuta.
Sasa usipojipanga wewe watoka huku kwetu huku, sababu umetoka mahali ambapo kuna kiu kweli kweli, kutoka huku kwetu, ukifika kule sasa wawa kama sasa niingie wapi? Ukamwona mtu amejipanga kwa siku ingia kama darasa 10 hivi. Yuko mmoja sahibi yetu mmoja alikuwa namna hiyo, mara ingia huko atoka, mara ingia huko atoka, mara ingia huko atoka, mara ingia huko atoka. Miaka imepita la shay, namjua mpaka leo hana chochote. Lakini kuna watu walikutangulia katika kutafuta ilmu. Nenda kwao, uliza, mimi ndio naanza, nafaa nianze wapi? Atakwambia angalia, wewe mwanzo anza fani hii na fani hii, chukua fani hizi mbili au tatu tosha. Na mwalimu fulani ni mzuri katika fani hii, na mwalimu fulani ni mzuri katika fani hii, na mwalimu fulani ni mzuri katika fani hii. Alafu wakati wako mwingine ushakamilisha Qur'an, bado hifadhi Qur'an. Wanachukua masomo machache, ajishughulisha na hifdhi al-Qur'an. Amaliza Qur'an kuhifadhi, anza kwa mfano 40 Nawawiyya ahifadhi, na huku endelea na silsila ya zile fani ambazo nyingine. Akimaliza haja tena kuchukua nasaha kwa yule aliyemtangulia, mimi nishamaliza fani hii silsila yake na hii na hii, wanielekeza wapi sasa? Nenda kwenye hii na hii na hii, pole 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 mpaka utafika biidhnillah taala. Na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah taala amezungumza maneno mazuri sana. Ilmu huwezi kuichukua kwa pamoja siku moja hivi. Wako ikhwa hapa mimi nawajua hapa hapa ndio nieleza mfano. Kitabu Tauhid tulipoanza kukisoma sisi, kuna mtu alinifuata hapa katika wanafunzi akaniambia, uonaje bwana tukawa tusoma ule mlango ni kama hadithi 3 4 hivi ama aya 2 3 hivi, shereheshe mara moja haraka haraka tumalize kitabu kikubwa hiki. Allah, mimi kwanza kabisa nikwambia walengwa ni awamu katika darasa hizi za baada al-fajr kabla ya wanafunzi, lakini fanya subra. Yule bwana hakufika robo ya kitabu mpaka leo sijamuona. Ilmu haiendi hivyo, ilmu yataka taratibu na subra, pole pole mpaka utafika. Wale waliobakia walisoma mwanzo mpaka mwisho wakamaliza, alhamdulillah. Qala qala ta'ala yasalunaka 'anil ahilla, Allah sema wanakuuliza habari ya mwezi. Mbona huu mwezi uwaanza mdogo unapoandama, kisha wakua wakua wakua, kisha wakua kamili, kisha wapungua mpaka watena mdogo. Aulizwa Mtume salama kuhusu hili jambo, huwa kwa nini yatokea hivi? Allah subhanahu wa ta'ala sema qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, sema hiyo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija. Kisha akasema walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, wala sio wema kuziingia nyumba kwa nyuma. Walakin albirra man ittaqa, wema ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa'tul buyuta min abwabiha, na ingieni majumba kupitia milangoni. Sasa yule anayeparamia ilmu ni kama aingia nyumba kwa mlango wa nyuma, ama aruka ukuta wa nyumba atakuingia. Nyumba huingiliwa kwa mlango. Sheikh Al-Fawzan sema haulai saalu anil ahilla, hawa wameulizia habari ya mwezi. Limadha yabda'u al-hilalu saghiran thumma yakburu thumma yakburu hatta yatakamal thumma yasghuru hatta yauda hilalan. Kwa nini huu mwezi wa mkubwa wa mkubwa mpaka wa mwezi uliokamilika, kisha warudi wa mdogo wa mdogo mpaka warudi tena kuwa mwezi mwandamo ule hilal? Fa'ataba Allahu alayhim, Allah akawalaumu kwa jambo hili, kwa sababu wauliza jambo ambalo halina faida na wao, halina faida na wao. Wawajjahahum ila suali amma yanfa'uhum, akawaelekeza katika kuulizia mambo yanayowafaa. Wa an ya'tu buyuta alilmi min abwabiha, na milango ya ilmu waijilie kwa milango yake. Milango ya ilmu hujiliwa kwa milango yake. Amma sualu anil hilali wa ahwalihi wa sigharihi wa kibarihi, fahadha la faidata lahum fihi. Ama kuulizia kuhusu mwezi, ukubwa wake, udogo wake, ni mambo ambayo hayana faida na wao. Bali alfaidatu hiya an yasalu amma yahtajuna ilayhi, faida ni mtu kuulizia kile kinachomfaa, anachokihitajia. Wa huwa ma'rifatu fawaidil ahilla, wangeuliza faida ya ule mwezi ni nini? Angalia Qur'ani inavyotufundisha, yatuelekeza katika kutaka kujua faida ya kile kitu, faida yake ni nini? Ama kuwa mkubwa, kuwa mdogo, kisha warudi kwa mkubwa tena wa mdogo tena, hilo halionufaishi chochote nyinyi. Kinachonufaisha ilikuwa muulizie faida zinazopatikana kwa huu mwezi, ukiwa hivi faida yake ni nini? Walihadha qal qul hiya mawaqitu linnas bayyana lahum fawaidaha. Allah akawabainishia faida ya nini? Ya mwezi. Mwezi uko pale, ni nyinyi mjue nyakati, mjue leo ni tarehe 1, leo ni tarehe 2, mpaka mwezi waisha, leo ni tarehe. Hiyo ndio muhimu. Mnapoahidiana mwajua mwahidiana kwa tarehe, wa hakadha. Wa hiya anna Allah ja'alaha mawaqita linnas ya'rifuna biha al-ibadat wal-muamalat wal-ajal wa ghayra dhalik. Allah akawajulisha kuwa amejaalia mwezi kuwa vile kwa sababu gani? Kwa sababu ni vipimo vya nyakati. Watu hujua nyakati za ibada, sasa ni wakati wa hija, sasa ni wakati wa somo ya Ramadhani, wa hakadha. Na miamala, wanapoamiliana tutalipana kwa mfano kama ni deni tarehe fulani, kwa kupitia huu mwezi wajua zile tarehe zinavyosonga mpaka siku fulani wameandikishiana mfano na mengineyo. Faarshadahum ila fawaid al-ahilla ولم يجبهم عن سؤالهم عن حقيقة الأهلة. Na uslubu huu wa kujibu waitwa uslub hakim. Katika balagha waitwa uslub hakim. Uslub hakim ni kuwa mtu auliza swali ambalo halina faida na yeye, ukamgeuza ukamjibu kwa jambo ambalo lina faida na yeye. Kuna watu wauliza maswali hayana faida kabisa. Mtu aweza kukuuliza wewe, kwa mfano waweza kutembea na mtu akwambia, hivi wewe kwa mwezi upokea mshahara pesa ngapi? Esh khussak ya fudhul. Sasa kama utamjibu nini? Mwambie mimi nala vizuri alhamdulillah, umetosheka nyumbani kwangu. Wewe ulikuwa uniulizia hali yangu, niko vipi, niko sawa, basi alhamdulillah. Ama kuniuliza mimi nalipwa ngapi kwa mwezi ya kuhusu nini? Lakini wako watu waweza kuuliza. Sasa kuna watu wauliza maswali kama haya ambayo hayana faida na wao, lazima uwe na hikma ya kuwajibu. Na Allah subhanahu wa ta'ala, angalia hapa, yasalunaka anil ahilla, akawacha hili swali kwa sababu halina faida na wao, akawaambia qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Mlikuwa msiulizie hilo, mlikuwa muulizie faida yake nini, faida yake nini. Muhimu zaidi ujue faida yake nini. Kwa hapa walam yujibhum an sualihim an haqiqati al-ahilla, Allah akawaelekeza kwa faida za ule mwezi, hakuwajibu lile suali walilouliza kutaka kujua uhakika ule mwezi kwa nini wa mdogo na kuwa mkubwa. Li'annahu laysa lahum fi dhalika faida waliyuwajjihahum ila ma yanbaghi an yasalu anhu, sababu hakuna faida na wao katika jawabu hilo. Akiwajibu akawaelekeza katika kuulizia kile ambacho yapasa wao kukiulizia kilicho na faida na wao. Wa huwa abwabul ilmi la dhuhur alilm wal masail alfuduliyya allati la yahtajuna ilayha. Milango ya ilmu ndio muhimu ujue, si kuulizia masala fudhuliya. Kuna watu waweza kuuliza swali, wallahi wewe washangaa. So, mtu anauliza swali mpaka saa nyingine anasema huyu jamaa kweli yuelewa anachokiuliza mzima, lakini katika kichwa chake huyo anavozungumza hivi, lakini swali auliza na yeye aona ameuliza jambo la maana kabisa. Kuna bwana mmoja nakumbuka tukisoma darsa ya tafsiri hapa alfajiri miaka kabla, alikuwa akihudhuria hapo. Basi ukimaliza darsa wewe, mimi najua yuaje na swali toka hivi na swali swalisha swali gani?
Nasema kwa mfano nitawapa maswali anauliza. Hivi wale kaumu Lut walianza vipi vipi mambo uliwati wale? Sasa najuaje kwa mimi nilikuweko huko? Sijui, Allahu a'lam. Ndio Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala maswali kama haya huyajibu watu wakaona kama ni mjeuri. Lakini mtu yuauliza, je, hivi Yusuf alayhi salam alimuoa yule mke wa waziri baadaye? Sheikh Al-Fauzan asema ile harusi sikualikwa, kama ingelialikwa ningewaambia. Ziko hizi jawabu kama hizi Sheikh Al-Fauzan karibu jisali zima majawabu kama haya. Akaulizwa pia kuhusu Malikat Saba, je, aliolewa na Suleiman? Akasema ana ma hadartu al-ursa, mimi sikuhudhuria harusi kama hiyo, lakini kama aliolewa Allahu a'lam, sijui, sikukuwepo mimi. Mmoja amuuliza Sheikh Al-Fauzan, malakul maut aitwa nani? Na hii mtapata nyinyi. Akamwambia subiri, akija kutoa roho yako muulize wewe waitwa nani, alafu yeye atakujibu. Sisi tunajuaje? Sisi tunaambiwa katika Qur'an, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Sasa sisi tunaambiwa aitwa malakul maut. Anta kujua jina lake ufaidike na nini? Na hawa watu wako wengi sana. Na saa nyingine mtu wallahi ya akhi, nyie hamjui ile tabu utaipata, hasa ukiwa mwalimu. Mtu akuletea clip ya video sijui dakika 10 hivi, akwambia hebu sikilize alafu nipe maoni yako. Allah yahdik. Wewe ona kuna dakika 5, acha hizo 10. Mimi nikae nikuangalilie wewe clip yako kisha nikwambie oh, sasa hapa wewe fanya hivi. Tena kwa mfano kuna mmoja sijui dereva wa gari hivi azungumza, mmoja kharat, sijui sikuangalia mimi clip. Azungumza ti mtu aniletea mimi dakika 20. Basi angalia, yani mimi niketi niangalie dereva wa gari azungumza ilmu. Angekaa akasoma. Dereva wa gari azungumze engine, azungumze gari apelekwa vipi, tutamsikiliza. Tunazungumza ilmu, haumo katika ilmu. Kisha wewe mwingine wamsikiliza dakika 20 amekupa shubuhati nyingi kwa sababu khurafi labda. Kisha waje kutuambia sisi hebu sikilize alafu ujibu. Nyinyi mna akili, mnauliza mambo hayo? Hizo dakika 20 si ungemsikiliza Sheikh bin Baz, Fatawa Nur ala Darb, kipindi kizima utamaliza hicho. Utapata faida ngapi hapo ndani? Mbona mnapoteza wakati? Alafu mnataka kupoteza wakati na usijibiwe, waona watu wajeuri. Kwa sababu wewe wafanya mambo ambayo si sawa. Usipeleke maswali kama ambayo hayana faida na wewe. Kwa usituletee, mimi nawaambia kabisa usiniletee clip. Mwanzo ukiniletea audio yenyewe kusikiza. Mimi nina swali sisikilizi. Sina muda huo. Wewe andika swali hivi, nikiwa naangalia nalijua nitakwambia najua, sijui basi. Allahu aalam sijui. Ki mtu ati arekodi. Mimi nilikuwa nasema mimi nauliza swali dakika 2. Mimi nikae nikusikize wewe dakika 2. Hizo dakika 2 nitafanya mambo mangapi? Lakini haya yako watu hufanya mambo ambayo hayana faida na wao. Ambapo waweza kuandika swali hivi tu kwenye mstari miwili mitatu basi mtu akaelewa akakujibu. Ama hamyajui haya yako sana. Sasa mimi nawapa siri moja, ukinitumia audio yote sisikilizi. Hata usijisumbue. Ndio maana waona wale wanaotuma audio huwajibu. Huwa sikusikiliza kwa sababu sina muda huo. Sikusikiliza. Alafu tena uje usikilize wewe ukimaliza swali lenyewe kama haya, yasaluna anil ahilla. Ni kama hivi, auliza swali ambalo halina faida na yeye. Sasa yule mbwa wa ashabul kahf alikuwa rangi gani? ايش darani ya ule? ايش darani? Najuaje? Allahu aalam, sisi tuntajua mbwa tu pale خلاص. Sasa maswali kama ambayo mtu hayana faida na yeye talib ilmu mwanzo atakayetanazzah min hadha. Mtu ajiepushe na mambo kama hayo. Na wengine maswali yao ni ya fitna. Yani aona aweza kumtega. Sasa wataka kumtega mtu ambaye ashapitia huko uliko yeye. Na mtu akuuliza swali lakini wajua wazi huyu jamaa ikamtegwa hapa. Sasa ule mtego wake waangaliwa hivi kisha wachwa pale pale. Watu endelee mbele. Wako pia watu hao. Hawa ndio waovu zaidi. Sababu yeye si ati halimfai na liuliza, auliza kwa sababu ya fitna. Wa tulab alilm, huu tanguliza Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, kuna mambo muhimu sana ameyazungumzia hapa. Watu wajishughulishe katika kutafuta ilmu tadarrujan, pole pole mpaka watafika. Na subra, ilmu yataka subra.
Na ndio maana Al-Khadir alayhi salam jambo la kwanza alimwambia Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sababu ilmu yataka subra. Usione utakwenda mahali ati miaka miwili mitatu utachukua ilmu utarudi. Ati nimekwenda Jamia Islamia miaka 4 mimi nimerudi nimekuwa shekhi mkubwa. Usitudanganye bwana. Hakuzwi juisi ya ilmu. Ni mpaka ujisumbue, na ukitoka kule urudi uendelee kutafuta ilmu, usomeshe, utafute ilmu. Ama mimi nimekwenda Yemen miaka 2 nimerudi nishakuwa alama, urongo. Ndio uendelee sasa kutafuta ilmu kila siku, tafuta ilmu. Na tena uendelee, uendelee, usisimame. Hapo ndio ilmu utapata angalau sehemu. Tena upate yote. Nani alikwambia upate ilmu yote? Upate chote. Vile utakavyofikia katika ilmu huondoki katika hii aya, ma utitu min alilmi illa qalila. Hakuna mtu anayetoka hapo. Ikiwa mitume wa Allah waingia katika hii aya, wama utitu min alilmi illa qalila, kefu watu wa kawaida, binadamu wote waingia katika hii aya, wama utitu min alilmi illa qalila. Kuna watu wana elimu kama mitume wa Allah, ilmu ambayo Allah amewapa kubwa kiasi gani, na bado waingia katika aya wama utitu min alilmi illa qalila. Wallah Allah, kutafuta ilmu tena tadarrujan, pole pole mpaka utafika. Wallahu musta'an. Usikuone hapa wazunguka hapa na buku kubwa sijui nini, wala huelewi kilichokuwa ndani yake. Yeye hajahifadhi kwa mfano al-Ajrumia, hajahifadhi, hajaielewa. Umeona ameshika Qatru Nada iwe hifadhi. Mwanzo hifadhi kichwa chini. Shotoka hapo nenda kule pole pole mpaka utafika. Kwa usifanye hivyo, utajipotezea muda wako, utachoka na mwisho wa kusha utatoka hauna kitu. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.